Yuusuf Macalimu waa aabbaha wiilkan yar oo xanuunsan muddo sannad ku dhowaad ah, ma awoodo inuu isbitaal geeyo. Waa aabbe iska danyar ah, ilaa iyo haatan wuxuu la daalaa dhacayaa sidii uu xal ugu heli lahaa xanuunka wiilkiisa. Aabbahan ayaa noo sheegay in goortii uu dhakhtarka geeyey wiilkiisa laga codsaday lacag dhan 300,000 si wiilkiisa qalliin dhanka maskaxda ah loogu sameeyo. Sidoo kalena waxay dhakhaatiirtu u sheegeen in maskaxda wiilkan ay dhammaanayso haddii aan qalliin degdeg ah lagu sameynin.
Jina Yusufu Mwalimu. Niko na shida ya mtoto wangu ambaye alianguka mwaka jana mwezi wa kwanza akiwa ametoka madarasa, kaja akaangukia nyumbani, kampeleka hospitali huko Garissa. Garissa wakanituma kule Mombasa Pandya kufanyiwa skani ya kichwa. Kafanyiwa skani, madaktari wakanituma kule hospitali ya Kijabe Nairobi. Mtoto akaenda akafanyiwa skani nyingine, akaambiwa suluhisho la mtoto ni afanyiwe operation ya kichwa. Mimi ndo mzazi wa huyu mtoto, lakini zile pesa ile hospitali ya Pandya ambao wanataka ndo wamfanyie operation ya kichwa mtoto, sina uwezo. Kwa hivyo ningaliomba wafadhili awe wanaweza akiwa wanaweza kunisaidia, mtu yeyote yule ambaye anaweza kunisaidia aweze kunisaidia. Niko na shida, sina kazi kwa sababu nimeacha kazi kwa sababu ya mtoto, shida ya mtoto. Mtoto anatakana kukaa karibu, ni vile mnavyomuona yuko hapo kwa hiyo kiti ambayo hawezi kuondoka, hawezi kusimama. Kwa hivyo ninaomba usaidizi kutoka kwenu.
Sidoo kale hooyada wiilkan ayaa iyaduna muslimiinta ka codsatay in wiilkooda loola badbaadiyo, Alla ayaa wax badbaadiye ee.
Kwa jina naitwa Habiba Abdi, ni mkai wa Garissa. Niko naye matatizo ya mtoto namuona hapo mbele, kwa kiti. Mtoto alianguka mwaka jana kutoka Mandalas. Sasa tuna uwezo, hata mzee ana uwezo na watoto tuna uwezo sisi. Sisi ndio watu dhaifu. Kutoka kwa hisani watu tusaidie sisi, kwa sababu mtoto yuko na shida ya ubongo. Nataka na operation. Sasa tutaomba wahisani watusaidie.